Asante sana, Mungu ni mwema. Nawashukuru mashabiki kwa kunipokea vizuri, nashukuru Wasafi Festival kwa maandalizi mazuri sio.
Ya, we ulikuwa na vibe gani kipindi unaingia kwenye hii show? Maana inaonekana umepiga show moja ya power moja kubwa sana na umeondoka na kijiji kusema kweli.
Brother, mimi ni kawaida yangu namwambia, ndio maana hata kwenye Instagram niliandika natoka mjengoni Dodoma, ni wakati wa kuvua suti, kuvaa jeans, kwenda kuchukua kijiji changu na kufanya maajabu. Nadhani maajabu umeona. Yeah, ni kitu ambacho najua kwa sababu nimejiandaa na mimi ni mkongwe kwenye kuperform. Kwa hiyo najua mashabiki wanataka kitu gani. Umeona kijiji kilivyonyanyuka na mimi na nilivyoondoka nimeondoka nacho, nimetokomea nacho pasipojulikana si.
Ya, labda kipindi ya kujiingia kwenye hii show siku hii ya leo, labda uliwaza labda kujiandaa kwa mimi leo nataka kufanya kitu hichi, nataka nikavuruge kabisa pale.
Ya, huwezi kuja kwenye show tamasha kubwa kama Wasafi Festival usijiandae. Unaona leo kuna Wizkid, kuna Tiwa Savage, kina Diamond, kina Rayvanny, kina ni watu wakubwa na mashabiki ni wengi kweli kweli. Huwezi kuja kufanya show ya kitoto usijiandae. Ndio maana kama unakumbuka nimepanda pale kwenye mashine, alikuwa DJ wangu wa miaka mingi, DJ Choka. Na backup artist wangu ni yule mdogo wangu Koli Hombi Don Koli, alikuwa pale, maandalizi yao ya kutosha. Ndio maana umeona kulikuwa na energy, kulikuwa na power na message kwa wanachama na ni kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo nimejiandaa vya kutosha. Lakini hata hivyo mimi bungeni tunacheza basketball na volleyball. Kwa hiyo nafanya mazoezi, unaona hata mbweta kidogo imepungua. Yeah, kitambi kimekata. Yeah, niko vizuri, pumzi ipo, energy ipo. Yeah, niko vizuri.
Ya, unazungumzia Wasafi Festival imeonekana ni show ambayo imeangalia sana hapa Dar es Salaam wasanii wale wa zamani ambao waliiti miaka hiyo mnainukia wote wakina Professor Jay. Wewe unaweza ukazungumziaje Wasafi Festival mwaka huu?
Yeah, ni kitu kikubwa. Kwanza niwapongeze waandaji wa Wasafi Festival. Nimekutana na wasanii wa zamani, nimekutana na Feruz, nimeshare naye stage tena, tulifanya hivyo mwaka 2004, 2005. Muda mrefu sana. Leo tumepanda tena kwenye stage kwa ajili ya Wasafi Festival. Lakini pia Juma Nature nimeimba naye Zali la Mentali. Naona Inspector Haru, naona kina Mandojo na Domokai, naona wasanii wengi hapa backstage TMK, kina Tip Top Connection. Ya, nimepata feeling kubwa, lakini pia imeunganisha na wasanii wa kisasa. Nimeona kina Sholo Mwamba hapa, kina Gigy Money, kina Amber Ruth, nani Amba Lulu na vitu kama hivyo. So nishukuru sana Wasafi Festival, wamejiandaa na wamefanya kitu kikubwa sana kwa kweli.
Ya, sasa mheshimiwa mbunge bwana, sisi tulikuwa watu wanauliza sana mitandaoni. Umekuwa pia unakuwa kimya sana kutoa nyimbo kutokana unatoa nyimbo mara moja moja sana. Wewe kwa upande wako tunajua kuna ngoma ambayo umetoa karibuni, lakini kwa upande wako hii inasababishwa nini unakuwa kwa mwaka labda unatoa nyimbo moja? Hii inatokana nini? Labda shughuli za kiserikali zinakuwa zinakubana sana ama ni aje?
Kweli sasa hivi sina uwezo wa kutengeneza muziki back to back kama ilivyokuwa mwanzo. Majukumu ya kuongoza wananchi wa Mikumi ni makubwa na yanahitaji commitment. Muda wangu mwingi niko Mikumi na muda wangu mwingi niko Dodoma. Hapa nimetokea Dodoma kuja kwenye Wasafi Festival leo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo muda wangu mwingi nautumia kwenye mambo yangu ya kutumikia wananchi wa Mikumi. Lakini Mungu ni mwema, amenipa kipaji, ameingiza ndani kipaji, amenipa nguvu. Kwa hiyo ndo nafasi ninayopata kidogo inayobakia nafanya muziki. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wangu wasikate tamaa, Professor Jay bado yuko pamoja na nyinyi, na mwaka kabla hujaisha nawapa zawadi ya kufa mtu. Nimewagusa tu juzi hapa na lile goma la kaza la familia ya ule, nikiwa na Black Rhino, Simple X, Mr. Teacher pamoja na Don Coli. Nakuja mwenyewe sasa kutia mambo ya kutosha, kabla mwaka hujapinduka nitawapa zawadi ya kutosha.
Kwa hiyo itakuwa sio collab.
Utakuja kujua mbele kama ni collab.
Surprise.
Lakini yeah, napenda sana surprise. Lakini niwaambie mashabiki wangu hamjawahi kuniangusha, siwezi kuangusha. Tegemeeni mambo makubwa sana kutoka kwa Professor Jay, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama.
Sasa sisi tunataka kuona kuwa Professor Jay ni mbunge ambao unashika pale Mikumi, lakini tunataka kuona umemuinua na kijana kutoka pale Mikumi aje kushika nafasi yako wewe. Hii kwa upande wako unaionaje? Unaitazamaje?
Nao wasanii wengi kutoka Mikumi na wameanza sasa hivi, muda sio mrefu mtasikia. Na ndio sababu ya mimi kufunga studio yangu ya Mwanalizombe Dar es Salaam, nimeenda kuijenga upya Mikumi. Ile Mwanalizombe ilikuwa hapa Msasani, imehamia Mikumi. Kwa hiyo muda sio mrefu watu wataanza kusikia vipaji vikitoka Mikumi kuja huku. Tuna wasanii wengi sana. Watu wakae tayari kusikia sauti kutoka Mikumi kuja huku, wasanii wako wengi sana na muda sio mrefu mtawasikia sio.
Labda kwa game unavyoenda ya mziki wa hip hop Tanzania, kwa upande wako kama legend wa mziki wa hip hop Tanzania, unaweza ukaizungumziaje?
Mziki wa hip hop unaendelea vizuri. Kama unaona matamasha kama haya, wasanii wa hip hop wana perform vizuri na watu wanapenda hip hop. Wasanii wa hip hop wasikate tamaa, waendelee kufanya content nzuri, waandike mashairi mazuri, mashabiki wapo kwa ajili yao. Kwa hiyo wasirudi nyuma, waendelee kuandika mziki mzuri, mashabiki wapo kwa ajili yao sio.
Bwana, unakuona kwanza umechoka sana kuona ukitoa neno lolote moja la mwisho kwa wafuatiliaji ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia chama la wana Top Level TZ.
Ya, cha kwanza niseme tu asanteni sana Top TV, Top Level TV. Mmeendelea kusupport muziki, mmeendelea kutoa habari nzuri. Endeleeni kusupport muziki wa Bongo Flava. Lakini niwaambie mashabiki wangu asanteni sana kwa kuendelea kunisupport tangu nikiwa Nigga J, tangu mwanzo mpaka leo ni mbunge anayeongoza binadamu na wanyama, hamjawahi kuniacha. Nawapenda sana, endeleeni kusupport muziki mzuri na respect.
I appreciate you, bro.